Christine Manishimwe maarufu kama Vanessa, hilo ndilo jina ambalo anafahamika sana, alifariki dunia huko Dallas, Texas. Taarifa inaeleza kwamba alipata ajali alipokuwa anatoka kazini kuelekea nyumbani, ndipo truck ikamgonga kwa nyuma. Hizo ni taarifa za mashuhuda ambao wanatueleza, maana hata taarifa yenyewe ilichelewa kutoka, ilitufikia nyuma sana, na inasemekana kwamba alifariki tangu jana jioni. Kwa hiyo alifariki katika ajali hiyo, na tumempoteza binti mdogo sana. Kama unavyomuona ni mwanamke fulani ambaye bado ni mdogo sana, lakini hatunaye tena, alifariki huko Dallas kwa ajali ya gari. So tunatoa pole sana kwa familia, pole sana kwa wazazi, maana ni binti mdogo, japokuwa hatujana na uhakika kwa miaka yake, maana hajawekwa wazi miaka yake ambayo amekufa nayo, lakini ndio hivyo, bado ni binti mdogo kama anavyoonekana. So tunatoa pole kwa marafiki zake na watu wote wa huko kwao Texas, lakini pia ndugu wote ambao wameachwa na binti huyo. Msiba mkubwa huu ambao tumepata, na ni kijana ambaye bado alikuwa na ndoto nyingi sana ambazo alikuwa ameziplani kwenye kichwa chake, lakini pia ndio hivyo, alikuwa mchapakazi, alikuwa anatoka zake kazini, lakini mauti yakamkuta katika mazingira hayo ambayo Mungu aliyaruhusu. Kwa hiyo tutoe pole sana kwa jamii yote, maana tumekumbwa na msiba huu mzito sana. So taarifa iko kama hivyo. Kwa yule ambaye hajaona taarifa, basi mfikishie mwingine kwamba tuna msiba ambao tumepata huko Texas. Tumempoteza bimdada ambaye ilikuwa ni nguvu ya kesho, mtu ambaye angekuja kufanya mambo mengi hapo baadaye, lakini ndio hivyo, hatunaye tena. So hiyo hapa ni Son TV. Kwa taarifa zingine zote ambazo tutaendelea tutawajulisha. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.